Tukio kubwa ni kuhusiana na Zuchu kuweza kupewa shilingi milioni 300 za kuweza kuwa top headliner na performer wa siku ya wananchi ya siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, na approach ilienda kwa kaka Diamond Platnumz ambaye yeye kwa brand alionayo na pesa iliyokuwa imeandaliwa rasmi na kikosi cha wananchi kwa siku ya Yanga Day kwa Diamond haikuweza kumfaa, na kutokana pia na aina ya maandalizi ambayo Diamond yeye siku zote amekuwa akitamani kufanya vitu kwa utofauti mkubwa. Hivyo nafikiri katika makubaliano wameshindana na Diamond Platnumz, na kwa Zuchu kutokana pia na brand ya Zuchu na Diamond ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa Zuchu milioni 300 zimeweza kutosha kabisa kuweza kumtoa kwenye lebo ya Wasafi na kumfanyisha kazi siku hiyo ya tarehe 12 mwezi wa 9, ambapo siku ya kuelekea kwenye kilele cha wananchi, ambapo kila moja yuko so excited kuweza kuona ni performance ya kiwango cha juu sana ambacho Zuchu ataweza kukifanya. Sasa nirudishe upande wa comment tofauti tofauti kwa ewe mshabiki, lakini pia na mwanasoka ambaye uko sambamba kuelekea kwenye siku ya wananchi, ambapo Zuchu ndo atakuwa ndo top performer na top headliner wa siku hiyo ya wananchi.